Unawaomba watu wakuachie wewe Khaligraph, unamtosha?
Mi sitaki kuongea mambo mengi, yaani kazi zinaongea zenyewe. Yaani huyo ni mtoto wangu, mwanangu huyo. Mtoto akileta this wala that, tunamchapa na mwiko, akili inakaa chonjo.
Nakuelewa. Alafu kwa nini umespit kama hata bailingo yako ni kama mtu wa Nairobi? Umehama kama umemfuata hivi.
Nimemfuata kwa sababu alisema kabisa kwamba yeye haelewi Kiswahili. You understand?
Ndio.
Alafu yani anaona kama labda Kiingereza mimi nakiona kama sio lugha yetu sana kuweza kuchanana sisi kwa sisi. Kwa hiyo ikabidi nimfate kwa sehemu ambayo anaielewa, you understand? Yaani hata angesema Kijaluo tungechana, tungepita umo, angetuelewa vizuri sisi mama zake tumkanye kabisa.
Nakuelewa mshikaji wangu, nakuelewa. Una ujumbe gani unaopeleka kwa watu wengine ambao hawajafanya kitu Nairobi au Kenya? Maana ni kama kawashtua, afu nimeona pia kuna watu kama wana backup. Unawaambia nini ambao wako nyuma yake?
Wao wenyewe wanaona kwamba tumejipanga. You understand? Wanaona kwamba yani wakijaribu kutupa vita huku na sisi tuko vizuri. Jeshi imejipanga na nimekuja mwenyewe tu, sasa ningekuja na tagi ingekuwaje? Kwa hiyo yani inabidi tu wajipange kivingine. Namuona mpaka sasa hivi hajaachia ile dude lake alilitizi jana. I was very disappointed. Nilikuwa na expect kitu kizito, kaenda kutubu. Yaani amekuja amedharau mabrother alafu anaanza kuambia wamemlea. Yaani it doesn't make sense. Kama ameamua iwe vita basi iwe vita. You understand? Kwa hiyo sisi tupo hapa, tukikaa kimya haimaanishi sisi ni mafala au tumekuwa mapaka, si bado ni masimba.